Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ itaanza kusikiliza leo kesi iliyowasilishwa na Afrika Kusini inayoishutumu Israel kwa mauaji ya halaiki katika vita vya Gaza na wakiitaka kusitisha mara moja kampeni yake ya kijeshi. Hata hivyo, Israel imesema kesi hiyo haina mashiko na inafanya juhudi kubwa kupunguza maafa ya raia katika eneo hilo. Zaidi ni katika ripoti ya Hawa Bihoga.
Katika wasilisho lenye kurasa 84, mbali na mambo mengine, Afrika Kusini inasema kuwa kwa kuwaua Wapalestina katika ukanda wa Gaza, Israeli imesababisha madhara makubwa ya kiakili na kimwili na kufanya hali ya maisha kuwa ngumu katika kiwango kinachohesabiwa kuwa sawa na mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina. Afrika Kusini inaishutumu Israeli kwa kushindwa kufikisha mahitaji ya kiutu katika ukanda wa Gaza, yakiwemo maji, chakula, dawa na misaada mingine ya kibinadamu katika vita vyake na Hamas vilivyodumu kwa zaidi ya miezi 3. Pia imetaja kampeni endelevu ya uripuaji wa mabomu kiholela ambayo imeharibu sehemu kubwa ya eneo hilo, kulazimisha kuhamishwa kwa takribani wa Palestina milioni 1.9 na kuua zaidi ya watu 23,000 kulingana na mamlaka ya afya ya Gaza. Wasilisho la Afrika Kusini linaongeza kuwa katika vitendo vyote vya Israeli ilivyohusishwa kuzuia mauaji na hivyo kukiuka mkataba wa Geneva juu ya mauaji ya halaiki. Pia Afrika Kusini inaishutumu Israeli kwa kushindwa kuzuia uchochezi wa mauaji ya halaiki kwa maafisa wake na hivyo kuiomba mahakama hiyo ya kimataifa kuchukua hatua za dharura kukomesha ukiukwaji unaodaiwa kufanywa na Israeli. Rais wa Israeli Isaac Herzog alitaja kesi hiyo ya Afrika Kusini mbele ya mahakama ya ICJ kuwa ya kikatili na ya kipuuzi.
And here, with the hypocrisy of South Africa,
Na hapa kwa unafiki wa Afrika Kusini, tutakuwa katika mahakama ya kimataifa ya haki na tutawasilisha kwa fahari hoja yetu ya kutumia kujilinda chini ya haki yetu ya asili ya sheria ya kimataifa ya kibinadamu, ambako tunafanya tuwezalo chini ya mazingira magumu zaidi kuhakikisha kwamba hakutakuwa na madhara yasiyokusudiwa na hakuna vifo vya raia.
consequences and no civilian casualties.
Mahakama ya ICJ itaanza rasmi kusikiliza shauri hilo leo Januari 11 na 12, ambapo Afrika Kusini na Israeli zote kwa pamoja zitakuwa na saa 2 katika siku tofauti kutoa utetezi dhidi ya hatua za dharura. Katika shauri hilo ambalo limevuta nadhari ya kimataifa, hakutakuwa na mashahidi wa kutoa ushahidi wao wala wasaa wa kuuliza maswali. Wasilisho hilo litakalowasilishwa na maafisa wa serikali wakiwa pamoja na wanasheria wengine wa kimataifa litakuwa na hoja lukuki za kisheria. Ombi la hatua za dharura ni hatua ya kwanza katika kesi hiyo ambayo itachukua miaka kadhaa kukamilika kwake. Hatua zote za awali zinazochukuliwa hutambuliwa kama maamuzi ya muda, amri inayotolewa ili kuzuia mzozo kuwa mbaya zaidi, wakati mahakama ikiendelea kuangalia iwapo mlalamikiwa anayo kesi ya kujibu katika shutuma zinazomkabili. Kwa hatua za muda, mahakama itabidi kuamua katika mtazamo wa kwanza. Itakuwa na mamlaka na ikiwa vitendo vinavyolalamikiwa vinaweza kuwa ndani ya muktadha wa mkataba wa Geneva juu ya mauaji ya halaiki. Hatua zitakazochukuliwa si lazima ziwe zile zinazoombwa na mlalamikaji. Afrika Kusini imeiomba mahakama kuiamuru Israeli isitishe operesheni zake za kijeshi katika ukanda wa Gaza, kukomesha vitendo vyovyote vya mauaji ya halaiki au kuchukua hatua zinazofaa kuzuia mauaji ya halaiki na kutoa ripoti ya mara kwa mara kwa ICJ juu ya hatua hizo. Maamuzi yanatarajiwa kutolewa baada ya majuma kadhaa ya uwasilishaji wa shauri hilo. Ikumbuke kwamba maamuzi ya mahakama hiyo ya kimataifa ICJ ni ya mwisho na hayana rufaa, lakini mahakama hiyo haina njia ya kulazimisha yatekelezwe. Hata hivyo, kama uamuzi utatoka dhidi ya Israeli, unaweza kuharibu sifa ya kimataifa ya nchi hiyo na kuiweka kuwa mfano wa kisheria.
Tukiachana na hayo, msikilizaji, baada ya Marekani kumuua kiongozi wa kundi la wanamgambo wa Iraq Kazim al-Jawari mjini Baghdad wiki iliyopita, serikali ya Iraq imesema itawafukuza wanajeshi wa Marekani. Vitisho kama hivyo vimewahi kutolewa, lakini je, vita katika ukanda wa Gaza vitarahisisha kutekelezwa kwa kitisho hicho? Tatu Karema na maelezo zaidi.
Katika hotuba yake mwishoni mwa wiki iliyopita, kiongozi mwenye ushawishi mkubwa wa kundi la Lebanon la Hezbollah, Hassan Nasrallah, alisema mzozo kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hamas katika ukanda wa Gaza unaipa Iraq fursa ya kihistoria. Hezbollah ni shirika la kisiasa na kijeshi lenye makao yake makuu nchini Lebanon na linaipinga Israel.
Kwa hivyo ni sehemu ya mtandao wa makundi katika kanda hiyo ambayo Iran inaunga mkono kwa kiwango kimoja au kingine, ambayo pia yana mtazamo sawa kuhusu Israel. Makundi hayo yanajumuisha waasi wa Houthi nchini Yemen na makundi mbalimbali ya wapiganaji nchini Iraq. Kama Nasrallah alivyosema katika hotuba yake, makundi hayo yamekuwa yakimtatiza kile kilichoitwa adui wakati wa mzozo wa Israel na Hamas. Hezbollah, ambayo tawi lake la kijeshi liliorodheshwa na Umoja wa Ulaya kama kundi la kigaidi, limekuwa likikabiliana kwa makombora na wanajeshi wa Israel kwenye mpaka wa kusini kati ya Lebanon na Israel. Waasi wa Houthi wanashambulia meli za kibiashara katika pwani yao na makundi ya wapiganaji ya Iraq yamerusha roketi na droni dhidi ya vituo vya Marekani nchini mwao. Wanamgambo wa Iraq wanaoendesha shughuli zao chini ya jina la Islamic Resistance in Iraq wanachukuliwa kuwa nyuma ya mashambulizi mengi ya zaidi ya 100 yanazozilenga kambi za Marekani nchini Iraq na Syria na ambayo yalianzishwa tangu kuanza kwa mzozo katika ukanda wa Gaza. Ingawa idadi ya wanajeshi wa Marekani nchini Iraq imepungua kwa kiasi kikubwa kutoka ya juu ya takriban 130,000 wakati wa uvamizi wa Marekani nchini humo mnamo mwaka 2003, bado kuna karibu wanajeshi 2500 wa Marekani nchini Iraq. Wanajeshi hao zaidi wako nchini humo kama sehemu ya muungano wa kimataifa unaopigana na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS. Shambulizi la kombora la Marekani mjini Baghdad wiki iliyopita lilimuua Mushtaq Jawad Kazim Al-Jawari, mwanachama mmoja mkuu wa kundi la wanamgambo linaloungwa mkono na Iran, Harakat al-Nujaba. Wajumbe wa serikali ya Iraq akiwemo Waziri Mkuu Mohamed Shia al-Sudani walilitaja shambulio hilo la Marekani kama ukiukaji wa wazi wa uhuru wa Iraq na kuongezeka kwa kile walichokiita ni hatari. Kufikia Ijumaa, serikali ya Iraq ilikuwa inajadili mipango ya kuwatimua wanajeshi wa Marekani kutoka Iraq kabisa. Wataalamu wanasema hili halitakuwa jambo gumu na pengine linahitaji barua tu, kwa sababu wanajeshi wa Marekani wako Iraq kwa mwaliko wa serikali ya nchi hiyo. Waangalizi wa muda mrefu wa Iraq wanafahamu kuwa vitisho vya aina hii hutolewa mara kwa mara. Vitisho hivyo vimetolewa angalau mara moja kwa mwaka tangu mwaka 2011 ambao Marekani iliondoa idadi kubwa ya wanajeshi wake kutoka Iraq. Mnamo mwaka 2020, mauaji ya kiongozi wa jeshi la Irani Qasim Soleiman yaliyofanywa na Marekani yalisababisha msukumo mpya wa kutaka wanajeshi wa Marekani kuondoka nchini humo. Tangu wakati huo, wito wa kulitaka jeshi la Marekani kuondoka Iraq umetolewa mara kwa mara. Mzozo katika ukanda wa Gaza, ambapo Marekani inaonekana kuunga mkono Israel bila pingamizi, umeshuhudia duru nyingine ya matakwa haya. Mauaji ya wiki iliyopita ya Al-Jawari pia yanatilia mkazo zaidi matakwa hayo.